Moja, yani 61. Nambari mbili ni Shabana alama 60, ingawa Shabana imecheza mechi 26, Murang'a Seal imecheza mechi 28. Kwa hivyo Murang'a Seal imecheza mechi mbili zaidi ya Shabana. Kumbuka Shabana imesalia na mechi sita msimu kamilike, Murang'a Seal mechi nne msimu kamilike. Alafu nafasi ya tatu ni Migori Youth kwa alama 50. Alafu Mara Sugar, vijana wake Boniface Ambani wamenunua mabasi, nimeona wamenunua mabasi mpya, nafasi ya nne kwa alama 50. Kinachofanyika ni kwamba itokee Shabana wateleze mechi zao zote ambazo zimesalia sawa na timu ya Murang'a Seal, alafu wapate ushindi Migori Youth na Mara Sugar, wote watapanda moja kwa moja, watakuwa nafasi ya kwanza na pili mtawalia. Na ukiangalia ni kwamba nambari moja na mbili wanapandishwa daraja katika ligi ya NSL. Wanahitaji tu alama ngapi? Vijana wa timu ya Murang'a Seal wanahitaji ushindi mmoja na sare kupanda katika ligi. Shabana inahitaji tu alama sita pia. Wakishinda mechi mbili Shabana wanapanda daraja katika ligi ya kitaifa. Kwa hivyo ni wakati wa kuangalia kwamba watapanda ama watashuka. Alafu Migori Youth nafasi ya tatu alama 50, Mara Sugar nafasi ya nne alama 50. Alafu nikiangalia Gusii United nafasi ya tano kwa alama 40, alama sawa na Darajani Gogo alama 40. Nafasi ya saba ni Naivas, nafasi ya nane ni Modern Coast, nafasi ya tisa ni Muli Children Family, nafasi ya 10 ni Kisumu All Stars, 11 kuna timu ya Kibera Black Stars ligi ya NSL, nafasi ya 12 ni Coastal Stima, alafu kuna Mwatate United, Asad nafasi ya 13 na 14, alafu kuna Kajiado nafasi ya 15, Vihiga United nafasi ya 16, Silibwet nafasi ya 17. 18 timu ya Fortune Sacco na Apis Bomet. Huu msimu wote hakucheza mechi hata moja, inakuonyesha kwamba hivyo walivyo ni kwamba msimu wa kucheza chochote, kwa hivyo hawako popote. Inamaanisha kwamba katika ligi ya NSL Vihiga United na Silibwet watashuka kama mambo yataendelea kuwa hivi. Alafu pale juu Shabana na Murang'a Seal wote watapanda kama wataendelea kushinda mechi zao zimebaki mpaka mwisho. Migori Youth na Mara Sugar, mwenye atakuwa nafasi ya tatu atakwenda play off, na play off atakutana mshindi nini mwenye atakuwa amenusuriwa kushushwa daraja third last kutoka mkiani upande wa timu ya upande wa Kenya wa FKF Premier League. Kwa hivyo nikiangalia upande wa FKF Premier League, Gor Mahia wanaongoza ligi kwa alama 67. Kogalo Serikal, Mayenga Mayengo Pinye wanaongoza ligi kwa alama 67. Tusker ni ya pili kwa alama 65. Kwa hivyo Tusker alama mbili nyuma ya Gor Mahia, na timu zote kila moja amebaki na mechi mbili msimu ukamilike. Kila moja amebaki na mechi mbili msimu ukamilike. Tusker nafasi ya kwanza, nini Gor Mahia nafasi ya kwanza, Gor nafasi ya kwanza alama 67. Tusker nafasi ya pili kwa alama 65, alafu Ulinzi Stars nafasi ya tatu alama 63. Nafasi ya nne ni Kenya Police kwa alama 60, alafu nikiangalia Shabiki KCB nafasi ya tano kwa alama 60, Bandari nafasi ya saba kwa alama 54, alafu AFC Leopards nafasi ya saba kwa alama 48. Kakamega Homeboyz nafasi ya nane alama 45, Ulinzi Stars nafasi ya tisa alama 45, Kariobangi Sharks nafasi ya 10 alama 41, kisha kuna Posta Rangers nafasi ya 11, Sofapaka nafasi ya 12, Bidco United nafasi ya 13, Talanta nafasi ya 14, alafu City Stars nafasi ya 15. Na ukiangalia pale mkiani City Stars they are not very safe. Alama 33. Inamaanisha kwamba Wazito akijikaza kidogo tu, mechi mbili Wazito ikishinda mechi mbili itakuwa ni 32 points. So we can say that City Stars iko safe. Kwa sababu ukishinda mechi mbili zote Wazito watakuwa na 32 points. 32 inamaanisha kwamba hawataifikia City Stars. Kwa hiyo play off panawezekana itakuwa ni kati ya Mathare na timu ya Wazito. Mathare iko na alama ngapi? Alama 22. Sasa kile kinafanyika Wazito inahitaji kushinda mechi mbili ambazo zimebaki. Two games, alafu itakuwa na 32 points. 32 watakwenda play off. Lakini wakiteleza Mathare ishinde mechi zao zote mbili, watakuwa wanakwenda katika watakuwa wanashushwa daraja. Kwa hivyo inategemea na ulivyojipanga hapa katika jedwali. Michael Were Muhusia, labda Bonga Boli.
Ndio.
Kwa faida ya mwekezaji ukiangalia upande wa NSL, Shabana na Murang'a Seal, kuna mwenye tabaki ama wote wanapanda?
Mambo ni wazi tu kwa mtazamo wangu. Murang'a Seal wamekuwa na mtiririko mzuri kwa takriban misimu minne mitano iliyopita, na ukiona msimu uliopita walikuwa wapande daraja, lakini ukawa na zongombwingo ambao ilikumba usimamizi wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya baada ya serikali kuingiza mianzi ya pua na ikawa sasa FIFA imeshusha rungu kwamba hawajaruhusiwa kufanya hivyo, na ikasemekana kwamba kile ambacho kilitokea haikuwa ni mchezo wa ligi, ilikuwa ni mchezo wa kirafiki.
Wa kirafiki.
Kwa hiyo sasa imebidi tena warudi tena mashinani tena kuanza upya mzee.
Null and void. Kwa hivyo ukiangalia huu ni wakati wa Shabana.
Ni Shabana Murang'a Seal kwa kasi walionao, na naamini kwamba wana kila sababu ya kuwa hapo walipo.
Seal.
Wamefanya kazi kubwa, investment kubwa kwa uongozi wa vilabu vyote viwili, chachu ya mashabiki wa kile walichokifanya mpaka sasa na hata wachezaji wenyewe kujituma. Lakini kile ambacho naamini kutoka kilindini mwa nafsi yangu ni kwamba watakapoingia katika ligi kuu taifa ya FKF, naamini uongozi ama yule atakayepewa majukumu kwa ajili ya kuongoza vilabu hivi kwenye benchi la ufundi itamlazimu kwa vyote vile kutafuta wachezaji ambao wana haiba ama uwezo wa hali ya juu kwa ajili ya kustahimili joto ama makali ya ligi kuu taifa kwa maana FKF.
Ya juu.
Manake sio ligi ya kitoto, kivyovyote vile lazima watawekeza, na hii inamaanisha kwamba kuna uwekezaji kwa namna ya kupata fedha za kutosha, angalau kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa. Unaingia kwenye ligi kuu, sio kunyakua ligi kwa sasa, bali ni kusalia kwanza.
Weka mikakati kusalia katika ligi. Msimu ujao pia pambana kusalia.
Sasa ni kupambana.
Kisha baada hapo ukishajua na wanaume upate uzoefu, ingia sasa.
Ukisha uzoefu sasa hapo sasa unaona.
Asante sana, yuko nasi. Top Kings Bara anasema kwamba ndani zaidi yuko nasi. Alafu Senator, wapi?
Senator, eh?
Kuna kitu hapa.
Senator wa Bungoma huyo, mtarajiwa, bado ni mtarajiwa mzee.
Hakuna kitu. Labda kwa sekunde mbili kabla nimpe nafasi Kibon. Gor Mahia Tusker ligi inaenda wapi?
Siwezi nikakata kauli mapema manake wamekuwa wakipokezana. Yeyote yule ana nafasi ya kufanya makuu. Manake zimesalia mechi mbili pekee. Tusker wana mechi ambayo inaonekana kuwa ni mchekechea. Na Gor Mahia unaona watakuwa na maliza dhidi ya Homeboys, sio mechi ya kitoto. Kwa hiyo bado nitakuwa na ugumu ama ukakasi wa kueleza ni nani haswa anaweza kuwa anapewa nafasi kwa ajili ya kubeba tajili. Kwa hiyo ni to the wire.
To the wire mpaka mwisho.
To the wire.
Yupo Kibon Erastus, tutampa nafasi moja kwa moja atufahamishe yanayojiri kutoka chumba chetu cha habari. Kibon akitoka Kibon, shabiki wangu, arafa mbili tatu, kisha tuangalie Harambee Stars kambini wanafanyaje ama wanasemaje.